Muungano wa CORD unazidi kufanya maandalizi ya kushinikiza kuandaliwa kwa kura ya maamuzi nchini kuhusu masuala kadhaa yakiwemo kubanduliwa kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC na kuongezwa kwa kiwango cha fedha kinachotengewa serikali za kaunti. Na safari ya kupigia debe kura hii ya maamuzi inatarajiwa kung'oa nanga rasmi siku ya Jumatano, CORD itakapozindua kamati ya watu 9 itakayotwikwa jukumu la kuandaa zoezi hili. Wanaopigiwa upatu kujumuishwa kwenye kamati hii ni pamoja na Profesa Yash Pal Ghai ambaye ni gwiji wa masuala ya sheria na aliyeongoza tume ya kitaifa ya kuratibu mchakato wa kuandika katiba mpya CKRC. Wengine wanaotarajiwa kujumuishwa kwenye kamati hiyo itakayokuwa na wanachama 9 ni mawakili Kethi Kilonzo, Jotham Arwa, Paul Mwangi na Gitobu Imanyara. Kamati hiyo pia itapewa kibarua cha kuratibu masuala yatakayojumuishwa kwenye kura ya maamuzi na pia swali au maswali yatakayopigiwa kura ya ndio au la kwenye kura ya maamuzi iwapo CORD itaweza kupita hatua zote zilizoorodheshwa katika safari ya kubadilisha katiba. Na kulingana na kinara mwenza wa CORD Kalonzo Musyoka, kura ya maamuzi sharti iwe. Alikuwa akiwahutubia waumini katika kanisa Katoliki la Kariene, kaunti ya Meru.
Serikali ya Jubilee ikikataa, ikiwacha mambo ya kuchukua yale ambayo tumefanya na kurudi siku za KANU, hakuna mtu ako na ubaya. Lakini tunaona katiba yenyewe haana nia nzuri, na ndio tunawakumbusha kama ndugu wao wakubwa.
Lakini serikali inasisitiza kuwa kura ya maamuzi haina maana na kuwa muungano wa CORD unapiga domokaya tu.
Kwake Yesu nasimama.
Naibu wa Rais William Ruto akiwataka Wakenya kupuuzilia mbali shinikizo la kura ya maamuzi.
Sasa wale wale waliosema tuvunje IEBC, wakasema tupitishe katiba mpya, sasa tena wanasema tuvunje IEBC tena kama vile ile ya ECK ilivyovunjwa, na tena wanasema tubadilishe katiba ile walituambia katiba sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Hawa watu jameni, let them give us a break. Kwa sababu haiwezekani kila wakati tunaongea tuvunje hii, tubadilishe katiba.
Viongozi wa muungano wa Jubilee walioandamana na Ruto katika ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC eneo bunge la Ainabkoi, kaunti ya Uasin Gishu, wakielezea hisia zao kuhusu kura ya maamuzi inayoshinikizwa na CORD.
Referendum is based on amending the constitution. But before you even go to that referendum, you must get support of 24 county assemblies. You must get first support of either Senate or National Assembly. Then the person who is asking for referendum is saying, Bunge ni ya wakora. County Assembly ni ya wakora. So which route does he want to go if you are not following the constitutional mechanism for doing the things that we said we will do?
Haitakuwa wewe kila siku ati ukishindwa kura vunja IEBC, ukishindwa kura badilisha katiba.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.